The counties in our news wrap. Here's a report that has been compiled by Kainan Odhiambo and voiced by Finnick Oluoch.
The Samburu County Commissioner John Cheruiyot has thanked the residents of Baragoi for maintaining peace, but put on notice those causing chaos along the Maralal Baragoi Road. He added that all the schools that were closed due to insecurity in the area have been reopened. And also, Samburu Governor Lati Lelelit calls for peace in Baragoi.
Ningependa pia kuwaonya wale ambao vijana wetu, kuna vijana wachache ambao wanasimama kwa barabara, wanaanza kupiga magari, na sisi tumesema hao ni vijana wetu, vijana ambao wanasimama kwa hizi mabarabara. Tafadhalini, ningewaonya vijana tuache barabara, turudi tuchunge ng'ombe, tuchunge mbuzi na tuendelee kufanya mambo ya ukulima.
Nimeomba Mwenyezi Mungu anipee tu watoto ya Turkana na watoto ya Samburu waishi kama mandugu, kwa sababu hii kaunti ni yao na wataishi hapa mpaka siku ile Yesu atapeleka sisi wote mbinguni. Nataka kuheshimu Mwenyezi Mungu leo na viongozi yote ya Baragoi hapa na Samburu, kwa sababu hata kama hatujapata 100% amani, maombi yetu Mungu amesikia.
In other news, the German delegation led by Babel Kofler commends Kandiu Irrigation Farmers Cooperative Society Limited for their projects which improve crop production. The project, which mainly targets small community groups, has seen the German government invest over 3 billion shillings from the first phase to the third phase in the counties of Kirinyaga, Embu and Tharaka Nithi. They also propose to extend the projects in western counties. The PS added that through these collaborations, there will be enhanced and increased productivity, job creations, and increase in earning for the farmers.
Water is an important topic of our cooperation. We are working with the Kenyan government and with Kenya on various topics. One is climate, and water is heavily connected with climate and climate change. So that might be a portfolio where we can together identify more necessary things. We are working on sustainable economies, and I think all those topics are important if it's coming to agriculture.
And finally, police in Mwingi are investigating a case where a 24-year-old man killed a 40-year-old lady in a suspected love-related disagreement. The incident took place in Mukuthu area in Kiomo Kiethani, Mwingi West constituency in Kitui County, that left residents in shock.
Kulingana na venye nimehoji huyo suspect ameniambia walikuwa wanaishi na huyo mama kama rafiki. Sasa kuna mwanamume mwingine alikuja kutoka Garissa. Sasa ndio wakaanza kugombana. Tulipokuja tulijaribu kuonya watu wasimuumize, lakini tukakaa vile tulikuwa tunangojea OCS akuja achukue mwili. Crowd wametushinda nguvu na wakachukua huyo kijana wakamuumiza sana. Nilielezea vizuri ni yeye aliua mama na.